You're with me, Miriam Angel Salim, Miriam Angel and Emmanuel Gona. And of course, in studio, we do have George Dzoro. He is a political analyst. And we want to look at the state of the nation, everything that has been happening across the weekend. George Dzoro, good morning.
Good morning to you.
How are you doing?
I'm good.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
So there was a directive last week by General Kahariri, and he said the military will not countenance unconstitutional overthrow of an elected government, underscoring the military oath of allegiance to both the Constitution and the Republic, and urging Kenyans to focus on the ballot to resolve their political contestations. And of course, this is after there were chants of the president. Okay? I'm just going to say, and this is in quote, and I quote, he says, "We can't have anarchy as a country. Even as people exercise their freedom, they must do so within certain limits. We, the military, are apolitical. We don't support any of the political sides. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people." So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, halafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. When people question why the military was deployed, we have a responsibility. We took an oath to defend the constitution and to defend the public. Let us listen in.
So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath to defend the constitution, to defend the republic. And that's why it is necessary that the security institutions are professional, and the professionalism will come through academic exploits, through such institutions. So this issue of how politics goes and all that, and by the way, the military, one of the core values is that we are apolitical. We don't support any political side. We defend the constitution and the government of the day.
Judge Dzoro, yesterday there were politicians who were saying that the military should steer off politics.
Yes.
Does this mean that they're getting involved in politics, or are they just performing their duty?
It's kind of tricky, but according to the general, I think amesema amekuwa too open, and they say that they have a mandate to do according to the constitution. And in as much as politicians watajaribu kugeuza ule msemo wa mkubwa wa majeshi, but ukweli wa mambo ni kuwa wako na jukumu la kuweza kulinda katiba yetu pamoja na nchi yetu. So in as much as tutasema oh, wanaingilia siasa, they are not so far sijaona directly being involved in politics, but unajua wanasiasa anytime they get anything wataigeuza kwa manufaa yao, 'cause they know that whenever the military is involved, it's serious business na haitakuwa rahisi kwao kufanya hizi jokes zenyewe wamezoea.
Yeah. Yeah.
So lazima waweze kuitohoa ile kauli ya yule mkuu wa majeshi so that inaweza kuifavor ama aweze kuingiza sumu katika vichwa vya Wakenya ya kwamba jeshi linaanza kujiingiza katika masuala ya siasa. But kweli mambo katika hali za kuweza kumanage nchi lazima watu wako very sober. There are some circumstances zenye kama tutazichukulia tu kijuujuu, then nchi yetu itazama kusema kweli, na there are people who will be happy seeing that because maybe they are anti-Ruto.
Yeah.
So I think people need to be sober when handling these issues and these utterances by politicians. I think they should be curbed in some way, in as much as kuna that freedom, but the moment we lose it, then we've seen many, many countries going the wrong way just because of these few utterances.
Yeah.
Na sasa military maybe now inakuja juu, ina take over. We don't want our country to go that way.
Yeah.
So I think the politicians should watch whatever they're talking.
What do you think about the NIS and KDF warning that that Ruto must go chants need to stop?
NIS, I think it's a very vital institution, and whenever they say something, people need to listen to it with a, should I say, a third ear, 'Cause jukumu lao ni kutafuta information.
Yeah. Yeah.
And for us, 'cause tunasema ni siasa, we may say they are just normal chants, but you never know, something may be cooking under the water. So whenever they say something, lazima kuna kitu ameona. And it's high time some institution, whenever they speak, they should be respected. Unajua tumezoea mkubwa wa polisi akisema is against the people, mkubwa nini akisema, but when NS talks either about the presidency or our country, people should be sober na tuanze kufikiria mbona waseme hivi, what should they say, this chant must stop.
Yeah.
Maybe zinapeleka nchi yetu in the wrong way. Maybe those people who are funding us, they're getting a wrong picture. And nchi yetu tunaijua already the survival rate, lazima tuweze kukopakopa kidogo ndo nchi yetu iweze kusurvive. So the moment tukianza kusema wanatumiwa na mwanasiasa ama wanatumiwa na current government, I think we need to be sober sometimes. So it's very vital because the moment we lose it, then nchi yetu itaelekea mahali ambapo siko.
Bado tukiangalia pale pale naona waziri CS pale Murkomen alisema the future of a country needs order, otherwise we'll be in the same situation with our neighbors sitting in refugee camps, ambao umetaja kwamba tunaweza jikuta pale. Na lakini pia tukiangalia kumekuwa na security concerns. How is this a big threat compared kwa zile security concerns zenye zimekuwa, including ile ya machifu ambao walitekwa nyara na bado hawajapatikana?
The chance, first of all, wajua watu wanaweza chukulia ni just normal chants, watu wanaimba "Ruto must go", but behind the scenes hii ni picha kubwa, wajua inaenda kwa ulimwengu mzima. Hii mambo ya chief kupotea ni kitu I think tunaweza handle hapa nchi yetu, hapa ndani ya nchi, but you see such things ikiwa aired na international medias, inaenda nje, inaleta picha gani kwa kama Kenya? Ruto must go. Hao watu walimpigia president kura, mbona sasa wanasema ondoke? So tunakuwa tuna all those other countries, the big brothers, all their eyes will be on Kenya, what's going on in that country. And the moment tukianza kuwa pinpointed hivyo, trust you me, most of the countries zimekuwa na hiyo issues, na maybe kuna kitu, you see, kumekuwa na this notion ya kuwa like Congo, there is a notion that there are big brothers who are there after something in that country. That's why there is that violence. In Iraq there was the same thing. So you never know, hizi vitu zinakuwa zinaanza hivyo, but kumbe inapikwa kutoka mbali. At the end of the day unapata tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, nchi yetu inakuwa unstable. So vitu vingine tunaviongea, lakini lazima tuviangalie kwa undani sana. Uchumi ni mgumu sana, nchi yetu haiko vizuri, but it's still our country, we need to defend it no matter what. Mimi that's what I believe. Nizaliwa Kenya, napenda Kenya, nitakufa hapa. So no matter what, no matter hali ikuwe ngumu aje, siwezi ama nikaenda Uganda ama Tanzania. This is my country. Yeah.
Bado tu tukiwa pale, alisema during elections there is how to remove someone from office, there is also impeachment and jails if someone break the law. Sijui je, unahisi kama Wakenya wale ambao wamekuwa wakihusika sana na kutumia ile chance ni kwamba hawaamini kwamba elections zetu kulingana na vile ambavyo iko ruhusa ya kumwondoa ama pia hata impeachment na pia kufungwa kama pengine amekosea? Is it that ni Wakenya wale kidogo ambao wanasema hivyo hawana imani, ama issue inaweza kuwa iko wapi?
Kulingana na historia ya most of the Kenyans hawana imani na hiyo, but katiba iko wazi na endapo itafatwa, things do happen, vitu vingi vina happen na tukifata ile sheria. Kuna, okay, apart from kufata sheria, kuna this like peaceful protests, of which they have worked wonders in most of the big countries in the world. I think there sometimes back 1989 there was the farmers protest in India, ambayo ilileta a lot of positive change. There is this big protest on Black Lives Matter, a very peaceful demonstration, protest, but they brought that change. So as unajua Kenya tumekuwa na kasumba ama tumeambukizwa, tumezoea protest lazima, and this, I'm sorry to say this, but baba ametuambukiza huo ugonjwa. We have to be on the road, physical evil. But trust you me, we can bring change in our country in very many ways. The ballot, hiyo ndio main jambo la kwanza. We have the powers, we have the numbers. Despite kuwa kuna mambo ya kuwa kura zinaiba, but Most of the changes that can be brought, it's up to us to come as one people. Tukue kitu kimoja. We do this protest. There is, kulikuwa na moja yenye ilikuwa a unique one, over 4 miles. Watu walishikana a line just to send a message.
Mm.
And those things worked. Kuna moja that Chinese person mwenye alisimama mbele ya military tanks, yeye peke yake, na alikataa kuondoka.
Mm.
I think it's called a tank man, I don't know, something like that. Those protests, they bring change. But Kenya, what do we do? We plan for a protest, wengine wanapanga kuloot, police are there with tear gases.
Mm.
But trust you me, whenever we do things in a proper way, katiba inaturuhusu. Katiba pia inasema we have that freedom, but also the freedom is not absolute to anyone.
Yeah, I know, because I mean the Constitution does allow to picket, but also in picketing, every time you find an institution or a group of people decide that we're going to go to the streets and we're protesting an injustice, right?
Yeah.
Something that we're not happy about. Oftentimes, our protests are filled with tear gas and water canisters. And you just know that in as much as I'm going to go to the streets and protest peacefully, there's going to be chaos for some weird reason. So where is this chaos coming from? Because the intention could be good, right? I'm going to picket, I'm protesting ABCD. But when I get there, utasikia tu, the protesters were what is passed, you know? Why? I like what you're saying, that peaceful protest is a thing, but it's not something that we have witnessed in Kenya.
Ndio maana nikasema it's like it's a culture that's in us.
Yeah.
But I think that there is a time there was a very big protest, and I think there is a time there is one police officer who stood before the protesters and talked to them peacefully.
Mm.
I think that police officer, I think he was alipandishwa cheo that time, 'cause aliongea now a very big crowd, and he stood before them, and the crowd stopped.
Mm. Mm.
The youth stopped and listened to him.
Yeah.
And after that, everything went just smoothly.
What does that say?
That says that everything is possible, but you see, when there are these protests, there are some groups in it, either goons who are hired maybe by those people who are anti whatever or whatever that protest is.
Mm. Yeah. Mm.
But trust you me, it's like we are like 1,000 people.
Yeah.
Let's go and sit in Uhuru Park. Just sit down. We are sending a message, a very strong message.
Mm.
Let's go and sit somewhere just by the roadside. Like just during like the late Wangari Maathai, those protests.
Mm.
Though there were some of violent, but they sent a message which brought change in our country.
Mm.
So I think it's high time the Gen Z, the millennials, you see, some of us are just used to that violence because we have grown up knowing that we can't send a message without being violent.
Yeah. Mm.
But unless that changes in us, unless we change that notion, and it's possible. But if we don't do that, then hata vizazi vyetu vinavyokuja, tutazidi kuambukiza hiyo, and trust you, we won't get that change.
Mm. Mm.
The politicians who we were condemning
Condemning.
them, they'll be sitting on those seats each year, coming each year, each year out.
Yeah.
So lazima tuanze kuelimishana.
Yeah.
Civic education needs to be done. I know it's going to take time, but something needs to be done for our mentality to be changed as a country. Failure to that, itakuwa ni hivyo hivyo. Ndio ile tunalia, we are voting in bad leaders. Tunakaa miaka 5 tunalia, we vote in bad leaders.
Mm.
Tunakaa what does that say?
Yeah.
It's just going around in circles. It's not healthy, it's not good for the country. But we need sober minds. We need sober politics. We need to vote in sober people in those institutions so that they can bring that change.
Yeah.
So that even if all of us are on the government side, but we can still question the government. If something that is brought that is not good for the people, should say as one voice, this should not be done.
Do you think you can be on the government side and still question the government?
Of course you can.
Mm.
Though after that, I know utaanza kwa some of the things might be, utaanza kukaziwa, kufungiwa, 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 whatever, not getting this. But trust you me, we are 20 MPs in that government, on the government side.
Mm.
15 of us are against one thing. We think that government itashindwa kulingana na ile itanyoka in short.
Mm. Mm.
But we don't have that. Shida ni kuwa whenever moja akianza kufinyiliwa, wengine kila mtu anakunja mkono.
Yeah.
So inakuwa tusongi mbele. One step mbele, two step nyuma.
Mm.
Is there hope sasa? Unajua bado niko hapo kwa one step mbele, two steps nyuma. Kuna hope, and where should we start from?
Gona hope iko, and mimi wana kila siku nasema there is always hope, and I know there is a better Kenya tomorrow, but it starts with us, especially here at the grassroots, from the people that we vote, the MCAs, the MPs. Achana na kule juu. Kule juu can be shaped na huko chini, 'cause chini ndio kuna number. The MCAs are many, the MPs are many, the president is just one person. So the leaders that we vote in at the grassroots, hao ndio wataweza kushape. But if we vote the wrong leaders, kwanza the county government wataanza kuwa manipulated by the governor, sorry, itaisha. Itaanza kuwa manipulated by the MP, hakuna kitu itakuwa inasonga. So it's high time, I think tuliona the power of the MCAs Meru. Tuliona if they speak in one voice, hata kama they were against, but they have the voice.
Yeah. Yeah.
The governor is not absolute. So wale leaders tuna vote in, it really matters. Hapo kwa ballot ndio baba ndio mama, hiyo ndio kusema tuambiane tu ukweli, tuseme kuna kuiba kura, but the ballot hapo ndo, cause trust me, okay, kuna kuiba kura, but yule mtu mnataka kumwibia ako na above over 1000 votes, huu number 2 ako na 20 votes, mtamwibia ngapi surely?
Yeah.
Hata kama ni kuiba. So if we need to vote in a good leader, let's go in good numbers. Let's push for that person that we want. Nasema okay, President Ruto is not good for us, tuweke nani? Tuweke Kivutha Kibwana, tumpigie in millions, the guy will be announced as the president. Hata wakajaribu kuiba, huwezi iba, but mtu unaiba kama the gap is small, we can play with the numbers. But if you want to bring that change, we need to do it as one people, tusikuwe divided.
Yeah.
That's the only secret.
How do we create that unity? I like what you're talking about. There's optimism in what you're saying, right? Now, when it comes to 2027, it's not far. Now that we feel like everybody's on a campaign trail, right? How do we ensure that, especially the youths, vote as, you know, one voice to avoid being manipulated and being used during the 2027 election? Because you keep on saying we can do it as one, and I believe we can do that. But now, oftentimes when you go to electioneering period, things change. Unaona sijui watu wamelipwa, sijui nini. We forget who we are, and then we vote in leaders who are not, don't have the right intention for us. Yeah.
That can be done, especially sisi ambao tuko huku mashinani, na usema ni kudunga sumu, and that should be started early enough. You see, when you sit with like 10 youth and you put a message to them, pass a message to them, and out of those 10, even if it's 3 wenye watachukua that message positively and they work on it, trust me, that's a big plus, because those 3 watapeleka message kwa another 3. Hao wengine wenye they don't have, wenye hawakuchukulia that message, they will just sit on it and just ignore you. But mimi husema you need to take that step, and change begins with you. So mimi nikikaa pale na vijana wangu 10, nitaambia, by the way, whatever is going on is not right. The right way is ni, so you guys need to make up your mind. Leo hii mmekaa kijiweni for the 5 years, you voted in a wrong leader. The next 5 years mnataka mkae hapa hapa tena? No, cause hiyo ndio jibu atakupatia, no. Ambia pesa ikikuja kuleni, ukipatiwa shilingi 50 nenda kakule jaba, lakini siku ya kupiga kura make sure unapatia leader ambaye atakutoa kijiweni akuweke mahali kwengine. So hiyo sumu we need to inject like right now. We need to start that, doing that.
Yeah.
And trust me, hata kama haitakuwa 100%, but we can start from somewhere.
Yeah.
Hata kama ni 10%, we vote in good leaders, itapanda polepole, itapanda polepole, hivyo hivyo. And trust me, hata kama itakuwa mimi sitakuja shuhudia, but wajukuu wangu watakuja shuhudia good governance huko mbele mbele.
Yeah.
So mimi I stand for that. Whenever you sit, Miriam, ukiwa mahali na mabeste zako, mmeenda mahali mmekaa mko salon, talk to them.
Yeah.
Just talk that, by the way, vitu haziendi sawa, what should we do? A, B, C, D. Hata kama ni mmoja atachukua, that's a plus.
Yeah.
So whenever you sit around, just talk to wherever you have. Hata kama ni kwa matatu, hata kama ni kwa church. Mi hata nikiingia church wanaambia kabisa, just nitaongea sermon zangu, nitashukuru Mungu, but I'll talk something kufungua masikio za wale watu wenye wako pale, ni popote pale, wameambiwa popote kambi. So if we really need that change, na hii lazima ianze na kila mtu, haitakuwa mi peke yangu.
Wewe uko na any place na usisikie haya, cause nchi yetu haiko mahali pazuri.
Yeah.
So we need to do something, and this message should, I think kila mtu anayesikia wherever he or she is, need to work on it and trust me, if we try that, then tutasonga mahali.
Mm.
Yeah.
We will.
Still tuko pale pale, Miriam hapa ametaja 20 2027 na amesema inakaribia sana. Unity umeitaja inaweza work, lakini sasa sijui kama tunaendaje endaje, kwa sababu tayari kuna watu ambao wame express their interest ya kutafuta urais na ni numbers. Sijui kama tutakuwa ni kugawa tunagawa. Currently nimeona Maraga pale, nimeona Matiang'i pia. Sijui hapo unapaonaje hapo, kwa sababu kuna hiyo interest watu wameweza kuexpress. We are talking of being one for a common goal, lakini itaweza?
Hii siasa ya Maraga na Matiang'i, najua nimekuwa nikifuatilia and I'm just nimekuwa nacheka tu peke yangu, cause first of all ilikuwa ni Matiang'i ndo amekuwa on the limelight akitajwa na watu wengi kwa Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i.
Mm.
All of a sudden Maraga, somebody who is hayuko mambo na siasa, yeye ni kama mafuta na maji.
Yeah. Mm.
So unakaa unajiuliza, ndio maana nimesema wakati mwingine tutumie masikio, tuwe na sikio la tatu kufikiria ama jicho la tatu kuona kuna nini kinapikwa hapa. Wakisii, the Gusii Nation wakuwa wamesema Matiang'i, a very vocal CS, but at the end of the day amekuwa branded kuwa ni mtu alikuwa akidefy the court orders during his term, so already ashakuwa branded.
Mm.
Unaambiwa yeye na the current president are more or less the same. Tulete nani? Tulete Maraga in the picture.
Mm.
Divide and rule. So I'm like, is Maraga government project just to water down Matiang'i?
Mm.
And in Kenya hiyo ndio siasa yenye iko, na siku zote mwanasiasa ambaye anakalia kiti, he or she huwa anafurahia sana whenever the competitors wanakuwa wengi.
Yeah. Yeah.
You see, I'm the current MCA and 2027 ambao wanasimama is like 10 people.
Mm.
Najua niko na kura zangu, hata kama nitapita na kura 100, but I'll be the winner. It will be very easy call because the votes will be scattered.
Yeah.
So I think somebody somewhere must be a government project either
So you feel like it's a divide and rule mission.
Exactly.
Ah.
And sai ni kama inaanza kutake shape and somebody somewhere is laughing, anajua nimewapata.
Yeah. Mm.
So it's a very sad thing venye ina happen, but ndio siasa yetu, hiyo ndio kitu imekuwa. So unless Wakenya wafunguke masikio, but hiyo ndio siasa imekuwa, na sio kwamba ati okay, Maraga was a very own the ruling that he did last time alitengeza jina, but presidency pia inataka, apart from kuwa na wisdom, but I think Maraga is soft.
Mm. Do you have any confidence in the two? In any of the two?
Maraga and Matiang'i, I don't.
Matiang'i, yeah. Mm. Okay. As a young Kenyan, do you feel like in 2027, for the candidates who have expressed interest, that there is a strong contender?
Versus the current one?
Yes.
No.
Okay.
All of them. Ukiangalia, you just bring the list: Gachagua, Kalonzo, who else? Huyu wa Weed Party, Wajackoyah.
Wajackoyah.
You see, at least umejua nimetaja weed, umetaja, umejua who that person is. I've forgotten the name of the party.
Roots.
Roots
Roots Party,
Yeah.
Party.
exactly. So you see all that list, wajua unaangalia and you're like, nani hapa anaweza toa the current president?
Yeah. Mm, mm, mm.
Who has the muscles? Who can command numbers across the country?
Yeah.
Hakuna. Tuseme, tuambie tu ukweli, huyu yuko tunasema ni mbaya, but trust you me, unless something magic happens, but ataretain kiti yake, cause wale wengine hakuna hata wakashikana hivi pamoja.
Yeah. Mm.
First of all, kushikana ni jambo la kwanza. That's the biggest mtihani wako nayo, kushikana pamoja. Ni nani wakishikana pamoja?
Yeah.
Kila mtu anataka ile kiti. Gachagua atasema nipatie mimi, Kalonzo atasema nipatie mimi. Hakuna mtu ataja kuja kusacrifice like time ya Kibaki na kina Raila.
Yeah. Yeah.
At least walisema hata kama uko kwa accident, wewe still tumekuchagua wewe.
Yes.
They were gentlemen, wakaamua twende and it worked.
But hawa sahii, all of them are just hungry.
For them to come together, that will be a problem.
That's the biggest test I'm still yet to see.
Yeah.
Kama kweli they really want to give competition to this guy, ni hao wenyewe mtihani wa kwanza.
Mm.
That's the biggest challenge they have. Wakae pamoja, tuangalie, watupatie mtu mmoja, tutajua they mean business.
Mm.
But for now, I don't see that.
Okay. So there's a statement by Mudavadi, so Prime Cabinet Secretary.
Yeah.
He said that you have a right of free speech, but you will not defeat President Ruto in 2027. And of course, he was telling Gen Z and opposition leaders. Are Gen Zs, how do you call it? Does the government see the Gen Z as opposition? Do you think the government sees Gen Zs as an opposition?
During the protests, that's the only time that they saw that the opposition. But at the moment, no.
Are they opposing the government or are they against how things are being run?
Okay, Gen Z, I think last time I was here, I said and I was very clear, they lost it the moment they said they are partyless, leaderless, structureless.
Mm. Leaderless. Mm. Okay.
Trust me, you can never, never prosper anywhere without a structure.
Mm.
And I think imejionyesha those leaders, I think already washakuwa washavunjwa vunjwa makali.
Mm.
So nani sasa atasimama aseme ataitisha mkutano wa Gen Z ikuwe kama last time?
Mm.
Who can command that? Tutabakia kwenye X. But trust me, kwa ground it will, I don't see it happening.
Mm.
I don't. Because that was the right moment to come up with that structure ambayo ita spread to the sub-counties, to the wards.
Yeah.
Mkuwe na leaders, have that one voice.
Mm.
But they lost it. I don't know who was the advisor. Ukija kusema we are partyless, we are what?
Mm. There was no advisor.
Kila mtu alikuwa ni leader ama kila mtu alikuwa ni member wa kawaida.
Mm.
And angalia mahali tuko sahi. Huyu amechukua Gachagua, huyu yuko kwa Raila, huyu yuko kwa nani.
Yeah.
All those who are vocal, kila mtu amevutwa maslahi.
Yeah.
Na kila mtu anajua vijana sisi we are jobless, vijana hawana kazi. So umepatia mtu, umepatia 5 million.
Mm.
What do you expect? Ataimba ama atachana na zile kelele kwa anapiga na anajisaidia katika mobilization.
Mm. Yeah.
So wamejulikana Gen Z kuwa naomba ngoma ya watoto siku zote haikeshi.
Mm.
Na ni ukweli wa msemo.
Mm.
Walianza vizuri kweli, but angalia mahali tuko sahi. Watabakia tu na hizo tu. I've been seeing many posters, oh, protests on Monday. Have you ever seen them?
Mm.
They don't happen. Because they lost, and sahi serikali is just celebrating, unajua hakuna kitu kama hiyo. But that was the only chance ambao kuwa wangekuwa na impact na washikane pamoja ama tushikane pamoja mpaka sahi, mpaka 2027.
Yeah.
The youth of this country wangekuwa wako na very big say, they'll wangekuwa the biggest threat. But angalia sahi, the government sahi imerelax cha kwamba ina recycle the older guys, and the Gen Z are very quiet.
Mm.
But kama ingekuwa imeendelea, trust me, most of the youth wangekuwa wamepata those appointments.
Do you think the youth, like the youth would actually pull together in 2027?
Who's going to pull them together? That's the biggest question.
Mm. Individually? I mean, I'm looking at it this way. Gona, you want to vote in 2027, right?
Yeah.
Yes. And Dzoro, you also want to vote in 2027.
Exactly.
I want to vote in 2027.
Mm.
Now, if I have that initiative and I feel like I want to vote in 2027, I think a hindrance would be, but for who?
Mm.
Right?
Yeah.
Yeah, a hindrance would be for who? For like, who is that the right candidate to have on that seat, right? If a right candidate were to present himself or herself, then do you think the young person, the youth, would actually mobilize and vote as a block?
First of all, there is no right candidate, because every candidate has a very sweet manifesto.
Mm. Sweet tongue. Mm.
Nobody atakuja na manifesto akwambia mimi sitakuletea maji, mimi sitakupatia good health care.
Mm.
Kila mtu akija ana maneno ya ni kama asali, mdomo mtamu.
Yeah.
So it's the character of that person first of all. You should vote someone whom you know. Mimi namjua Gona.
Mm.
I've known him, tabia zake, how he behaves, how he's been helping the community. But shida kubwa inatokea pale Gona anasimama, a very good person. Najua huyu akikalia kile kiti, change is going to come.
Mm.
But here comes a very bogus aspirant with bags of money.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema ile sumu, we need to start injecting it like right now. Take the money, tumia, but let's make that change.
Yeah.
'Cause sahii vijana hawana hiyo akili, bado haijafunguka. Inakuja pesa, shika 500, shika 2,000, and you're like that campaign lorry of that person, and unaona huyo ndio mtu. You are forgetting that in the next 5 years atakuwa kule kwa ofisi, hata kukumbuka alikupatia ile 2,000 ndo alikuwa ndio kwa mshamalizana, mmelipana hiyo.
Mm. And yeah.
Na hivyo na hiyo ndio yenye iko. Akikupatia 2000, utamfuata umwambie nini? "I gave you that 2000, si ndio? Eh, nilichukua kweli." So now
Why do we forget? How do we change that mindset? Because you're right. Nitachukua 5,000, somebody atachukua 5,000 atumie and then aende avotie Gona. And like you said, Gona very terrible with his manifestos, you know? And he does not. So 5 years pia napatia Gona mark time, right? I'm like 5 years. And then 5 years get there and Gona still gives me 5K.
5,000.
And then I put Gona back on the ballot. What is the problem?
okay, the thing what I'm seeing in the near future ama in the coming elections, watu hatakuwa voted back.
Mm.
Will be changing each 5 years. You see, like, let me give Gona 5 years, anatuumiza, is not doing anything, but the thing, like, miaka 5 si mingi, atatoka tu, atatoka.
Mm.
Okay, Gona atamaliza, will vote in another leader. By doing so, as much as atakuwa anafanya kitu kidogo kidogo, but hapo ndo I believe change pia inakuja.
Mm.
'Cause trust you me, akiwekwa Gona miaka 5 akifanya kidogo 10%, ametolewa, nimekuwa mimi nimefanya 10%.
Mm.
Kila mtu anakalia kile kitu, anajua, hapa nisipofanya bidii miaka 5 nimeenda.
Yeah.
So kila mtu anajaribu kupush to do something, and by doing so, in the next or two three elections zinakuja, I think we'll be having those good leaders, 'cause kila mtu atakuwa anakalia kile kiti, anataka kufanya kitu kizuri kwa mwananchi.
Mm.
So sio kitu ambayo itakuja tu 2027 we vote in good leaders 100%. It won't be easy, 'cause wale wenye pesa wako sawa, wana invest pesa zao, but lazima tuelezane kama vijana, tuambiane hino pesa haitakusaidia ndugu yangu, utachukua, utakula jaba.
Yeah.
Umeona tayari mfano last elections 2022 ulihongwa na fulani, ukamwimba fulani, amekusaidia na nini sahii?
Mm.
Si umekaa kijiweni mpaka sahii?
Mm.
Why don't we try this other person? Why don't you try this? And so I think by doing so tunakuwa tunajaribu kuleta that change, though gradually, but ipo siku.
Yeah. Ipo siku.
Yeah.
I like that. We are speaking to George Dzoro. Yeah, we're looking at the state of the nation. What's been happening across the weekend. When we get back, we're going to look at what happened to Salasya at Nyayo Stadium. Was it called for? Hey, good morning. You're with me, Miriam Angel Emmanuel Gona, and in studio, of course, we do have George Dzoro. He is a political analyst, and we're looking at the state of the nation, things that have been happening across the week, right? So we do have a new health CS, Aden Duale, and he said that he wants to clean up Afya House. First of all, he admitted that there are a lot of cartels in Afya House, and he said that he wants to clean it up. Do you think that we have, for the third time now, this is the third reshuffle, right, for that position?
Yeah.
Do you feel like we have the right person now for this position?
First of all, health is a very, very, very vital department.
Yeah.
Na these changes that have happened, this is the third time now.
Yeah.
I think it's uncalled for, because first of all, wajua inafanya that department inakuwa unstable.
Mm.
Before you settle down, put the house in order, unatolewa, unaletewa mtu mwingine. Mtu mwingine akiingia pale, he or she has to learn first of all.
Yeah. Mm.
So ni muda gani sai Matiang'i ata learn whatever the cadres of whatever medical cadres ziko pale, kitambo zimuingie kwa kichwa Duale exactly, kitambo asome, aelewe all these things about the healthy issues, itamchukua muda.
Duale. Mm. Mm.
So kuna some departments, just like the defense, you can't change minister of defense every now and then.
Mm.
And I think tumekuwa tukiona tumekuwa very consistent.
Mm.
Health ni kitu vengine very, very, very vital, ambayo these changes, okay, zimekuwa pale, but I think it's not good.
Vital. Yeah.
Na kumleta Duale pale, okay, watu wanasema the guy is very aggressive, is a go-getter, sawa, but haya ni masuala na afya ya jamii.
Kuna masuala mengi sana yamekuwa yakisumbua, mambo na health, mambo na SHA, bado hatujaelewa kunaendaje, madaktari kutolipwa, bado kuna shida. Kumekuwa na hiyo kora mambo ya procurement katika ministry. So Duale analetwa pale to do what? Kusaidia kabila lake ambalo sahii limepatiwa green light ya kuweza kupata IDs bila kwenda kufanyiwa vetting, ili kuongeza numbers hapa nchini Kenya, ama ni nia gani hasa? 'Cause I'm trying to look at Duale since he being an MP to being the CS for mambo na environment and forest, kuletwa kwake pale kuna sheria nini?
Yeah. So you feel like there's an end game.
Exactly, I think something of the sort, but tukiangalia mambo ya kufix that procurement thing issue that have been there, maybe he can do that.
Okay.
But even I think Miss Keller, the SG of our health officers, KMPDU, Mr. Dennis, I think he was very clear. Alisema it's okay, whatever changes zimekuwa zikifanywa na rais, first of all we are not supporting that, but kama analetwa Duale kuja kutusikiza, tumweleze, tuweze kufanya kazi pamoja, then that's cool. But kama analetwa pale to be a dictator, then tutakataa, hatutakubali.
I get you, and I understand when you say that that docket needs consistency. It does need consistency, and I hope maybe this is a final one.
Exactly. A final one.
Yes, we can't tell.
I hope so.
I think we see a reshuffle every single time.
Yeah.
Yeah, but now,
I'm just again looking at Duale na mwenye ametoka. Mwenye ametoka nadhani alikuwa ni doctor yule.
Exactly.
Duale profession yake sijui kama tumeenda mbali sana, because I feel like pia mwenye alikuwa at least ingekuwa inaweza kurelate rahisi, anajua challenges za madaktari kwa mfano, na vile alivyokuwa ameanza, angalau ameanza kucatch up, kwa sababu story ya SHA imeanza tu October, nafikiria alianza nayo vizuri hata kama kuna changamoto hizo, but sijui hapo kwa kuangalia the professional part kama inaweza kuwa iko na effect pia, ama what do you think?
yes.
Yeah, kuna very big effect because hatuwezi chukua mtu amesomea mambo ya ukulima ndio ukampatie ministry ya pengine mambo na health. Mwenye alikuwa pale, mwenye the immediate mwenye ametoka was a doctor, I think Dr. Baraza or who. Na the thing kile kinasemekana ni kwamba hakuwa mtu wa kupeana maamuzi, ilikuwa mpaka apate directives ndio afanye maamuzi yake. So she was not aggressive in decision making.
Yeah.
Hiyo ndo shida ya medics wamekuwa wakilalamika na yeye. Ni mtu anaelewa, ako na ideas za kusolve issues, but that final say mpaka itoke kwa watu wengine.
Yeah. Yeah.
So maybe huyu ameletwa cause yule mtu pengine kama ataamua kusikiza madaktari na akiambiwa ni hivi ni hivi, exactly, maybe hiyo maybe inaweza saidia kufix shida zenye ziko pale.
He can make a decision.
But pia naye kama atakuwa amekuja kwa sababu kuna nia fiche ama yuko pale tu kuweza kuzima ile migomo na kutishia wafanyikazi wakienda kwa mgomo kwa watafutwa. Hizo ndio sentiments tulikuwa tukizisikia of late. Madaktari wanagoma na ambao msirudi kazini after 7 days umefutwa kazi.
Yeah.
So unakuwa na dictator CS pale. But we hope hatutaenda upande huo cause mambo na health ni mambo mengine mazito sana kwa afya ya mwananchi.
Yeah. Well, let's hope that we get consistency in that docket. Now, Mumias East Member of Parliament Peter Salasya was attacked at Nyayo Stadium, and this is during the game between Gabon and Kenya. And he went ahead and posted something on a video on his X account, and he said that the planners took advantage of the football match because they knew he was not a coward. And I quote, he said, "What happened yesterday was a planned thing. I remember I was the first one who told people to come to Nyayo. They took advantage because they knew I would definitely come because I am not a coward." Now, a lot of this has gone, I don't want to say it's gone south, but everybody's talking about it, right? With a lot of people giving Peter Salasya advice, people saying, oh, stop talking, people saying, stop targeting this community. What do you make of this? First of all, the incident of just attending a football game and then him being attacked.
The action was uncalled for.
Yeah.
Being a civilized nation, I think such things should not be happening. But first of all, we should ask ourselves, does Salasya carry himself as an honorable member? That's the big question, first of all.
Yeah.
Now, the guy has been ranting here and there, carrying himself very casually. How can you, a whole MP, unachukua video kama unatengeza bangi zako pale, unaanza kuongea, unajua okay, you can talk ill about Raila, but huwezi kwenda, you can't go ahead kumtukana jinga, mpuzi, nini, such utterances from a honorable member.
Yeah.
I think that's uncalled for.
Yeah.
So usema mwana kulitafuta mwana kulipata. Whatever I got that day ni venye anajibeba. Venye anajibeba. If you carry yourself as a goon, your fellow goons will deal with you.
We'll deal with you.
Exactly. So whatever happened there, as much as it was uncalled for, but of late venye amekuwa akijibeba Salasya, it's not right. Hata kama ni mwana MP kijana, but pia anatuangusha pia si kama vijana, trust you me, because I wouldn't like to be associated with such a person.
Yeah.
Hata kama kwa ground yake, kwa constituency yake anafanya kazi sawa, but whatever has been doing of late, this petty petty clubbing and posting, hiyo life yake yenye anaishi, surely hata kama, but whatever has been doing na whatever, okay, amekuwa, it's like mtu amekuwa akitukana babako kila siku, then umuone kona mbaya, obvious utadeal na yeye. So what do you expect? Watu wameenda pale, wafu unaingia tu pale, it's like nothing yake. What do you want? Unataka kuonyesha watu nini? Watu watakugusagusa kidogo. So ile alisalimiwa tu kidogo, and it was a message. By the way, he should change. Venye amekuwa akibehave vile, he should just change and carry himself kama
So you said he does not carry himself as a member of parliament.
No. Maybe when he's in his suit, akiingia kwa August House, that's it.
Yeah.
But whenever he's outside, we have been seeing him.
Mm-mm.
Akija Mombasa tunaona. Unajua kuna ile pia kujificha. Unajua kuna that private life yako sawa, but lazima, cause watu wanaangalia, na wewe ni macho ya watu wengi.
Yeah.
So unafanya hivyo, then after utaenda utaambia nini vijana kwa constituency yako? Ukienda ukiona wamekaa kwa base wana roll bangi, utawaambia nini? Utapatia advice gani? After all wewe ndio MP na wamekuona kuko kwa nyumba yako una roll vizuri, unawasha, unapiga puff zako. Surely
So what you're saying is that he had it coming.
he had it coming. Na I think akili yake ndogo ilimdanganya, ikamwambia wacha niende, I have a good follow up. Niko na vijana hapa Kenya wananisupport, so nikiingia pale nitapata grand welcoming. But he was wrong. Atafute NIS yake pia kuwa nayo, kuwa anampatia. Unajua wakati mwingine ukiwa mwanasiasa unaangalia, unaambiwa in advance, by the way usiende ni kubaya. But the guy is like just a lone ranger. Yeye anafanya vitu vile anajiona tu ni sawa. So whatever ingekuwa worse, by the way, why it not for the security personnel, angeumizwa. Story ingekuwa nyingine.
Oh.
Kama kijana sasa yule, do you think atakuwa ameharibia ama anaharibia vijana wengine? Kwa sababu we've been talking of youth leadership, alafu kijana ndo yuko pale na vitu kama hizo zina happen. Do you think atakuwa anaharibia vijana wengine ambao wanajiingiza katika uongozi?
Unajua Salasya kuna two sides. Na kuna wale wazee, baba zetu. Trust me, mwanasiasa kama yule akija mbele zao atawaambia, unatuambia nini? Because hata ashaji brand the way anajibeba. Na anatuharibia pia sisi, si uongo. But the other side inasemekana, kwa sijafuatilia sana, but inasemekana in his constituency the guy is performing. Anakuwa na projects na ziko kwa ground, vitu zinafanyika, watu wa kwake watu wa kwao wanampenda. But at the end of the day, wajua you have to balance hizi vitu mbili. Fanya kazi yako kwa ground, but pia venye unajibeba, jibebe kama mheshimiwa. Ile jina honorable, it's a very big name.
Yeah.
Wacha sisi wengine tunajiita tu HON, unaweka HON mbele ya jina lako, but that name has a very big meaning. And once you are called a honorable member, you should carry yourself as one.
Yes.
Hatuwezi jibeba tu hivi hivi. Hata kina Babu Owino huwa wanasema magoons, but kuna instances lazima wanakuwa sober. But huyu Salasya, na wajua watu wanaweza take advantage, ukashangaa imekuwa viral, ukasema watu waanze kusema mkielect vijana hii ndio bunge itakuwa. So imagine such a thing. Inaenda tu kama wave tu, poof, and that's it. Huoni kijana hata mmoja akipigiwa kura.
Yeah.
So inakuwa haileti picha nzuri kusema tu kweli.
Okay.
Hata kwa watoto wetu wakiona ambao basi ni mbunge yule, mbunge Amekaa na kashoti anafanya vitu kama zile surely. So I think he needs to change. We need to get people to advise him so that he can change.
Okay. Dzoro, as somebody who's, you've grown up in the coastal region, right?
Yeah.
Yeah. There's an incident that happened in Kwale of the gang that robbed people in broad daylight, right? And we also saw the Blue Economy CS, Joho, speak up about it yesterday. And he's calling it out. He's saying we need stop attacking people. Kama ni mamako ndiye anakuwa attacked na panga, or your sister or your brother, how would you feel, right? How, from again a young person's perspective, this is a menace and it's not a first time. It's been ongoing. Why are we seeing it like inashinda ikiendelea? Why does it look like an issue that cannot be solved?
Mimi I'm very sensitive kuongelea hii kitu cause huwa inaniuma sana kuona vijana wadogo doing such things. There is an instant siku moja nimeshuka kanisani hapa with my brother, my young brother, na that time was his fiance. Imagine watembea hivi and we are seeing a big crowd of youth wanakuja tu, so we just tulifikiria tu ni vijana tuka. Imagine they grabbed the lady's handbag. Lucky enough the lady caught hold the handbag. And wakijaribu kumpiga hivi, the brother yangu alifika karibu akaanza kumgonga, wakaachilia. And only to notice that kumbe just a group of goons, over 100 youth wametoka dono kuwatch game and they're just robbing people on the road. It was that bad. So this thing has been there na bado iko, na isemwe tu there are people behind all this. These small small gangs. Hakuna mahali vijana wataamka wajiri group without any leadership from somewhere, without no funding, na waamue tu tunafanya hizo vitu. There are people, politicians who have been surviving on that. I don't know why they do that. I don't know what's the interest they have, but there are people behind all those gangs, and these people need to be called out. I think kule bara wakati mwingine tunaona kabisa wanaambiana kabisa, wewe fulani, hiyo maneno acha, cause tunakujua. Na sio kwamba wajuani, iko, but ni kitu ya kuhuzunisha. Whatever has been going on the streets, it's very sad. A very innocent woman going to Kongowea in the morning, mtu anakatwakatwa. And you see these young thugs, it's like they don't have, hawana utu ndani yao. You see, ukipatikana na jambazi mtu mzima, mtu 40s, 50s, atakunyang'anya vizuri, atakupokonya wallet, pesa atakia, atakuacha utaenda ukiwa sawa. Iweza kusindikiza mpaka mlangoni kwako na amekuibia. But these young kids, you see, hawajakuwa na ule utu, but they have fun when they see blood. So they just pierce you with knives. Hiyo ndio ile akaenda kusema, ah, nilimchora yule, nilimchora yule. They're just having fun. That guilt consciousness in them haiko. So ndio maana wanatumika sana. Because najua nikipata vijana 14, 15 years, 16, I just use them, buy them bang, after that facilitate them with a few thousands, and the boys are good to go. Hawafikiri mara mbili, wanatoka kwa streets wanafanya hiyo ujinga.
Do you think this is something that can be solved?
This
Ama it's something that we'll continuously be talking about with no solution?
thing can be solved, and I think it's high time we call out with this, whatever people who are sponsoring them need to be called out, or else it just cause venye inaenda, it's like even the officers, it's like pia wanakuwa controlled on how to handle these kids.
Yeah.
And there is something which is not right, because polisi hawashindwi kudeal na watoto, ni watoto wadogo hawashindwi. We saw it, I think, some few years back in Eastleigh. Waliangushwa in broad daylight and nothing happened, and hiyo gang iliisha. Nairobi, the police officers wanajulikana, wanakuja na kuwapatia paka fare. I've lived in Nairobi for more than 7 years. Wanakupatia fare, wanakuambia sitaki kukuona, nenda ushago. Na the next day akikuona na kuangusha. Cause wanajulikana, sio hata wajulikani, wanajulikana. Mama zao wanajulikana. Ndio nimeona juzi mkubwa, I think is it the DCC ama nani, mkubwa wa polisi Mombasa, akisema we'll be coming after the parents.
Yeah.
Mtoto wako tunamshuku, tunakushika, tunakuweka ndani. Umnyoshe mtoto wako ama pia ukae ndani. That hiyo pia inaweza work. It's like mimi nione mtoto hasomi, mtoto akionekana hasomi, yuko kwa streets, instead of wewe kumshika ule mtoto, kamshike mzazi wake mweke ndani. Mzazi atakuwa responsible. So I think we should come up with measures ya kucurb hino kitu, 'cause failure to that, Likoni, Mombasa, Kisauni zimekuwa very hot spots za hizi vitu, na si vizuri kusema kweli vile kunakuwa na, you see, tukikaribia electioneering years ndo these gangs zinazidi kuwa nyingi, 'cause zinatumika maybe mtaa fulani just to kuweka kutia watu uoga. Pia hivyo hivyo wanatumika pia kusource, 'cause trust me, wakienda usiku mzima wameiba simu nyingi, wameiba pesa nyingi, wanapeleka mahali, ni biashara hiyo. So ni kitu ambayo lazima kama leaders, coastal leaders, lazima watu wakae chini wafikirie, je, tunatakaje? Tumekuwa tukiimba mambo ya drugs, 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 but these small small gangs zimeanza kucome up. Leo atafanya mtu mwingine, kesho trust me itakuwa ni wako wa karibu. So we must speak up.
Okay.
Unahisi kama, maana umetaja drugs, inaweza kuwa ni unemployment ndio inasababisha, ama bado tu unahisi sababu inaweza kuwa tu moja sababu zilizopo, lakini nyingi tu ni biashara?
Unemployment imekuwa ikitumika sana kama scapegoat, imekuwa ikitumika sana kama sababu vijana nini nini, but sahii tuseme Kilifi kumekuwa na that outcry ya kwamba ndugu zetu wa Tanzania wanakuja wanafanya biashara.
Yeah.
Hata kwetu, mi natoka Rabai, but kumekuwa na that outcry. Kwa nini Wameru waje wafanye biashara na waishi vizuri na vijana wetu wako? So imekuwa tu ni kama mentality, but trust me, sio kwamba hakuna kazi, ni ile tu vijana hawajaamua kujituma, lakini opportunities ziko mingi. Kwa nini mtu wa nje atoke Wapemba waje wa mafundi masonry huku Mombasa ama Kilifi na sisi vijana wetu wako? Kwa nini sasa wamekuja wamekuwa sijui wanachoma, ukienda Bamburi pale stage mwisho matatu, Watanzania wako pale wanachoma kuku usiku, pamejaa 24/7, vijana wetu wazichoma kuku. Lakini kuna ile kasumba sisi wenyewe kubebana. So tukisema ni unemployment, it might be something, yani, ipo haipo, lakini tusichukulie hiyo kama kigezo kikubwa, 'cause trust me, tukianza kusema ni unemployment, then vijana watazidi kujiingiza huko, tupateni kazi, tupateni kazi, tupateni kazi.
Yeah.
Lakini kazi zipo, kazi si lazima kila mtu yuko ofisi, hata kuuza njugu ni kazi.
Yeah. Yeah.
Lakini je, wamejituma? Ni leo nataka rahisi, twende tukarambe mtu, upate simu ya 20,000 uje uze 5,000 mtumie, na sio kwamba ile pesa unatumia na invest, hata kajenge kabanda kake kakuishi, pige sherehe, pombe, bangi, imeisha, tukarambe mtu mwingine. So hiyo ndio maisha taka kuishi kweli? Si vizuri.
Oh, that's candid, very genuine. Thank you so much, Dzoro.
Thank you so much too.
Thank you for making time. We have been speaking to George Dzoro, and of course, we've been looking at stories that have been making headlines over the weekend and a bit of it, part of it last week. Good morning.